Ndani ya maisha yako anaandaa mambo makubwa, anaandaa ulinzi, anaandaa kusifu watu wa Mungu. Asifiwe Yesu Kristo. Sio vya kuja unakuja kanisani siku mbili, ngoja niende nikawasikilize, sio wanasemaje? Huwa hawasikilizi. Ukija kuokoka ni kuokoka tu. Amen. Huwa nawaambia hapa, hakuna aliyekuwa tajiri kama mimi, na sasa hivi ni tajiri kuliko utajiri wa mwanzo. Nimeshika pesa naifahamu, nimeshika pesa naifahamu, nimetembea nchi nyingi nafahamu, nimekaa na makabila mengi nafahamu. Oh, haleluya! Hakuna kituko ambacho sijakiona. Kama ni nguo, nimevaa nguo mpaka nikapitiliza, mpaka nikaamua kushona suti za magunia ambazo zilikuwa zinapigwa pasi kwa wanga, lakini sikuona kitu. Nilipoamua kugeuka, nikamtafuta Yesu mwana wa Mungu, ambaye watu wanafikiri kitu kidogo, kumbe ni kitu kidogo. Ndiyo maana ameniweka huru. Ninayo nafasi ya kusema, nikazisema habari zake, nikamtamka Yesu huyu, nikamwambia watu wake, Yesu wewe ni Bwana, Yesu wewe ni Mungu. Haleluya! Nimewambia siku moja, watu sasa hivi wanakimbilia miujiza. Nikakaa siku 10 naweza nikapata gari, nikapata utajiri. No. Hakuna utajiri wa namna hiyo. Ukikaa kwa Yesu, ukafanya kazi ya Yesu, Yesu atakupa kazi. Magari yale unayoona yanaletwa na Yesu, hayaletwi na mchungaji wala nabii. Huo ni utapeli tu. Anayeleta magari ni Yesu, anayegawa magari ni Yesu. Kama viatu sokoni, lazima ufanye kazi. Viatu vinanunuliwa kwa pesa, kwa jasho mtakula, kwa jasho mtakula. Lazima mtu atoke jasho ndipo ale. Hakuna mtu wa kubadilisha jasho Bwana. Hayupo mtu wa kusema jasho linabadilisha. Yesu alisema mtakula kwa jasho. Kila mtu anapofanya kazi akatoka jasho, lazima ale. Hakuna sabuni, hakuna chumvi, hakuna bendera. Bendera yetu ni Yesu. Ukimtafuta Yesu anakuponya maisha yako yote. Hebu changamka, hebu changamka mwanamke, hebu changamka mwanaume, hebu changamka mtoto. Yesu yuko mlangoni. Haleluya, yuko karibu na kinywa chako atende. Ngoja niwaambie, mwambie jirani yako, unaona, mwambie usalama. Kuna watu katika ulimwengu wanahangaika usiku na yuko sokoni, amepeleka bidhaa, anauza shilingi ngapi tano, anarudi nyumbani. Sasa amekuwa sokoni, anauza, anapata 200. Sasa yuko sokoni asubuhi saa 12 ameshaamka, yuko sokoni, hata kuomba alishasahau, hata kumtukuza Mungu alishasahau. Nataka nikupe nafasi, kama wewe unafanya biashara, unataka biashara zako ziende, mtumikie Mungu kwa faida. Mkabidhi mali zako Yesu, mkabidhi familia yako Yesu, mkabidhi watoto wako Yesu. Atakayetoka sawa, atakayekubalika sawa. Sikiliza nikwambie mpendwa, haleluya. Sikiliza, nimetoa mfano siku ya Ijumaa hapa, nikamwambia hivi, hebu angalia wangapi wanafanya kazi kwenye nyumba za watu. Wewe unafanya vibarua, unafanya kazi, wewe ni mfanyakazi katika nyumba ya mtu, labda unalea watoto, labda unafanya, nyosha mkono hivi. Nikamwambia hivi, sikiliza watu waliochengwa Yesu. Watu wamechengwa. Tajiri anathamini pochi kuliko mtoto wake wa kuzaa. Sema amen. Niseme nisiseme? Hebu angalia, tajiri anaonyesha maziwa ya ng'ombe au maziwa, inategemea ni maziwa ya aina gani. Asifiwe Yesu. Lakini tajiri anakwambia hivi, anakuachia mtoto, nyumba anafunga na pochi anaweka kwenye kwapa. Je, katikati ya mtoto na pochi na nyumba aliyoifunga, kipi chenye thamani? Sema amen. Hebu niambie, tajiri anamwachia mfanyakazi, amjui kwa baba yake wala kwa mama yake, anakaachia katoto. Utakabembeleza Sofia, utakabembeleza aka katoto, kakilia ukape uji, lakini pochi hakuachii. Maana yake mali na thamani kuliko watu. Upige kelele, mali na thamani kuliko watoto, mali na thamani kuliko watu wengine. Watu wengine wameiona mali na thamani, ndio maana anakuachia mtoto ajali hata umpeleke wapi. Haleluya! Pochi yake anasema usiguse kabisa pochi yako Paulo. Kati ya mtoto na pochi kipi chenye thamani? Sasa kwa nini unamwachia mtoto kuliko kumwachia? Wa nyumbani. Haleluya! Anachati, anachati, anachati. Siku.
Kila saa unakonda. Mimi nimekonda. Huyu mwanamke huyu ni kichomi. Hakuna mwanamke mwenye jina la Kichomi, kuna mwanamke anaitwa Sofia. Kuna mwanamke anaitwa Lucia. Sio wanawake tu, hata wanaume. Changamka wanaume, wakati wa kufuata vipusa na mambo mengine umeisha, umeisha. Yesu karibu analichukua kanisa. Wiki mbili tatu nilikuwa naongea habari za unyakuo. Yesu alivyokuja kulichukua kanisa, nikamwambia wengine mtakufa kwenye biashara huko, shilingi ngapi hapa? 500. Sasa watu wameenda, ndizi shilingi ngapi? Watu wako hapo paradise. Bwana muombe Mungu Bwana. Sisi tumeyatoa maisha yetu kwa Yesu. Ngoja nikwambie, usifike. Mimi nimemwomba Mungu, huyu aliyekuja hapa hata akilewa ataona, ataendelea kuona na wewe utamuona. Wana ujanja wa namna fulani, anaweza akakaa akamcheki machoni hivi, alafu ni waombaji wazuri, Baba amenifungua, Bwana amenifungua. Huku pengine kasema jioni kuna tasi salama. Sio mchezo. Ukiamua kuokoka, okoka. Ukiamua kumfuata Yesu, fuate. Utaona mambo yake mazuri. Walioko kwa Yesu na mtangazia marogwi. Hata kama wachawi watajikusanya Tanzania nzima, Bwana hawawezi kuroga wewe, kwa sababu wataka kukuroga wewe. Kama wanaroga Yesu, ndipo uogope wewe. Unaogopa nini wewe mwanamke wewe? Unaogopa nini wewe mwanaume? Unaogopa nini binti? Hawawezi kukuroga Bwana. Yesu yuko pamoja na wewe. Maana neno la Bwana linasema, nikiwa ndani yenu na ninyi ndani yangu, fanyeni jambo lolote, mimi nitatenda. Tunapokuwa ndani ya Yesu, tunasema wachawi hawawezi, kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Asifiwe Yesu. Wangapi wanatoka Bukoba? Wanaotoka Bukoba huko, 1 2 3, nyosha mkono.